Mheshimiwa Ndugai, mbunge, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Tulia, Naibu Spika, ndugu yetu Katibu wa Bunge Baraka Gaigai, mke wa marehemu, watoto wa marehemu, ndugu jamaa wa marehemu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wetu wa dini, watumishi wa Bunge, mimi niko mbele yenu kuleta salamu za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako mjane wa marehemu, watoto wa marehemu na ndugu wa marehemu, kwako Mheshimiwa Spika, bunge wenzangu wote. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amepokea taarifa ya kifo hiki kwa mshtuko, lakini pia mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye amepata taarifa hii kwa mshtuko kwa sababu ya hatukupata muda wa kusikia kuwa anaumwa na kushiriki angalau kwenda kumuuguza, kumuona, kumjulia hali. Lakini tunaona yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi na kwa niaba ya serikali hapa bungeni, nami pia natoa pole kwako mke wa marehemu, watoto wa marehemu na ndugu wote. Na pole hii hasa katika kipindi kigumu cha kupokea tukio zima hili la kuondokewa na mpendwa mume, baba, Mheshimiwa Nditiye. Mheshimiwa Nditiye amekuwa mtumishi wa serikali kwa kipindi cha miaka mitatu kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 kwa nafasi ya naibu waziri wa Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano, akihudumu kwenye eneo la mawasiliano. Katika kipindi chake ndani ya serikali amefanya kazi mzuri kubwa na ametoa mchango mkubwa sana kusimamia mawasiliano nchini. Na baada ya kuwa amefanya kazi za kufuatilia mwenendo wa sekta yake huko, lakini pia ndani ya bunge aliweza kuisimamia serikali katika kupokea ushauri wa wabunge na yale yote ambayo wabunge wametaka serikali yatekeleze. Binafsi nimefanya naye kazi vizuri nikiwa kwenye nafasi hii, yeye akiwa mwenzangu kama waziri mwenzangu. Ni mtu ambaye aliweza kutumia uwezo wake wote kuhakikisha kwamba serikali inapata mafanikio kulingana na maelekezo yaliyotolewa na serikali yetu. Wasifu wote uliotolewa hapa kutoka kwa rafiki ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, lakini pia wabunge wenzetu waliotangulia hapa kutoa wasifu, na mimi nakubaliana nao kwamba tumepoteza mtu muhimu. Leo tukiwa hapa sote lazima tukiri kwamba tunalo pengo, akiwa mbunge mwenzetu, lakini pia upande wa serikali mtumishi ambaye ametumikia kwenye serikali yetu kwa uadilifu mkubwa. Kwa nirudie tena kutoa pole kwako mke na watoto. Kama alivyosema kwamba kipindi hiki ni kigumu, lakini tuendelee kumwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi, amina. Ndugu wabunge wenzangu, waheshimiwa mawaziri na wote kutoka serikalini, tunalo jukumu kubwa la kuenzi mchango aliouacha Mheshimiwa Nditiye. Kumwenzi kwake ni kutenda mema na kuendeleza yale yote aliyokuwa ameyafanya na ameacha. Lakini katika kipindi kifupi hii kuanzia mwezi wa Januari akiwa mbunge na kwa mara ya mwisho tarehe 9 alikuwa ni mmoja kati ya watu waliochangia na kuishauri serikali. Kwa sisi serikali, jukumu letu ni kuipokea ushauri ule kama tulivyopokea na kuendeleza, na ndio njia pekee ya kumuenzi mpenzi wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Mheshimiwa Nditiye. Tuendelee kumwombea sote na tuendelee pia kuwasihi ndugu wao watulivu katika kipindi hiki. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amina. Asante sana kwa kunisikiliza.